Hawana subira sana, analipa hela yake 17,000, anakachelewa sana siku moja apate kadi yake ya mshabiki. Nimezungumzia watu milioni 1 ni about bilioni 17, mabibi na mabwana. Mimi sitaki kuongopa eti sisi tuko milioni, wanasemaga tuko milioni 40, sisi Tanzania ina watu milioni 800 hivi. Milioni 40 tutapata wapi wewe? Sisi tuko wangapi population ya nchi? Napenda kuongopa ongopa, ukubwa ni pake. Ukubwa sio unarukia miradi ya watu kuficha kivuli cha kukosa ubingwa ukaifanya ndio big issue. Big issue ni kushinda championship. Big issue ni kuleta miradi mikubwa kama hii. Wanayanga, mnastahili pongezi sana. Mmetuvisha vilemba vya heshima uongozi wote. Tunajivunia wanachama wa Yanga. Unajua mimi nilikuwa sielewi zamani, watu walikuwa wanakaa wanapiga hesabu hizi, Yanga na Simba kubwa, basi tuwaona viongozi makini wangejipanga vizuri, Yanga na Simba kwa mwezi naweza zikapata mpaka milioni 300 400. Mimi nimekaa kwenye mpira muda mrefu, ni ngumu sana, lakini kumbe sio ngumu kama una watu ambao wanafikiri vizuri. Viongozi wa Yanga wanafikiri sawa sawa. Hatuwezi kwenda katika mifumo ya kizamani bado ukaenda collect pesa. Huu mfumo umeprove kwamba sisi tumekuja na kitu very smart ambacho kinaenda kuinufaisha club direct. Niwape tu mfano halisi. Budget ya hizi club zetu tunazojinasibisha ni kubwa kubwa, labda tuwekee per year maximum 8, mimi nawekea 10. Mtaalamu hapo ambia 8, atufanye bilioni 8 per year. Kama unakusanya wanachama 100,000, maana yake unazungumzia bilioni 3, si ndio mabibi na mabwana? Ukipata washabiki wako 100,000, 100,000 tu, unazungumzia 1.7, almost 4.7, zaidi ya nusu ya budget ya klabu inaweza ikaendeshwa na wanachama na washabiki. Sponsors, gate collection zikakava eneo lile bilioni 3.6. Investors watakaokuja baada ya uchaguzi wanakuja kufanya miradi mikubwa ya ujenzi wa uwanja na miradi mingine. Ndio akili hiyo, mabibi na mabwana. Mmekaa tu tumeinvest wapi wewe? Akili hiyo. Nimewapa mfano. Kama kwa wanachama 34,000 tumecollect 1 billion, maana yake wakiwa wanachama 100,000 ni bilioni 3. Tukipata washabiki 100,000 ni bilioni 1.7, ni 4.7. Bado kuna udhamini chungu mzima, NBC, Azam na wa Azam sita kwa 500 500 zao, tutakuwa kila mwaka tunalamba mpaka 2030 leo. Haya, ukikusanya zile almost gate collection ushamaliza. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, hili mkae mkilijua tumefanikiwa na lazima tutambe. Mimi siku hizi sitambi sana katika press, lakini leo nimekuja na tamba na vimba, kajisemea ndugu yangu Nuga, na vimba leo, na vimba. Yes, unakuja katika klabu watu wanakwambia Haji njoo, hapo unashiriki, unashinda ubingwa, unachukua FA, unachukua hapo bilioni inaingia, mimi nitakosa kutamba? Acha ni vimbe na kutamba. Yes. Hawa watu wamekaa wakafikiri sawa sawa, kaona kuna watu hapa tukiwa nao mambo yataenda bam bam. Mmekaa tu, Kaniki yupo? Yupo kwa Kaniki? Umeona bilioni 1? Mshaye kuletewa namba kama hizi kwenye club? Upo hapa. Ndugu zangu, nenda Kongo, nenda Malawi, nenda Zambia, nenda Kenya, nenda Uganda, nenda nchi zote za Eastern Central. Hakuna club yoyote iliyoweza kucollect 1 billion katika kipindi cha miezi 6. Wameshindwa watu wote. Hao jamani, hao ni wanachama hao. Wengine hata kwa washabiki tu wameshindwa. Washabiki, mwaka jana ilikuwa ripoti inasomwa mradi wao mashabiki. Mashabiki unajua ni rahisi, hawana process. Wamekusanya milioni 10. Kwa mujibu wa ripoti ya mkutano mkuu waliopeleka milioni 10. Unafananisha nao wanaume wamekusanya 1 billion. Nyinyi jamani, nyinyi mnaposema Yanga muwe na adabu.
Hey, Wanayanga, hii kama alivyosema mtaalam ni phase 1. Na waahidi chini ya management ya kakaangu rafiki yangu CEO Senzo, chini ya uongozi wa Young Africans, chini ya wadhamini, tunakwenda kupush miradi miwili hii ya wanachama na washabiki kwa nguvu kubwa. Challenges zile ambazo tuliziface katika phase 1, sasa nyingi tumeshakubaliana namna gani, namna sahihi ya kuziondoa, kama sikuzipunguza au kuzifuta kabisa. Kwa hiyo sasa tutakuwa na uhalali wa kupita kila kona. Tutafanya miradi miwili kama tulivyofanya mwaka huu, kushinda ubingwa na kufanikiwa katika miradi ya wanachama na washabiki. Kwa sababu mwisho wa siku hawa watu wanataka matokeo, wanataka furaha. Kwa hiyo tutakwenda next season kukamilisha miradi hii na kuiendeleza, kushinda ubingwa, kumalizia transformation, lakini na kuanza sasa ile miradi ya ujenzi wa viwanja. Sawa? Hiyo miradi itakuja baada ya investors kuingia hapa, watakaa wakubwa watasema tunakwenda hivi. Mradi, mnajua kuna watu wanazungumza vitu kidogo labda hawanielewi. Uwanja wa kawaida, uwanja wa mpira wa kawaida. Maana kuna mmoja alinilaumu sana, Yanga hawajui ile hela wanapeleka wapi. Tujue kuitafuta, tusijue pa kuipeleka. Wewe umerogwa. Yaani sisi tujue kuitafuta, alafu tusijue pa kuipeleka au matumizi yake. Lakini tukupanga ni kuchagua. Sisi hela ile ya ndugu zetu hatuipeleke kwenye uwanja, tumekuwa very clear. Hatujamung'unya maneno. Na tumesema kwa nini uwanja wa mpira wa capacity ya watu 20,000 wa kawaida, usiwe na mbwembwe za kufunikwa mpaka juu na mambwembwe mengi, wa kawaida tu hauwezi kupungua less than 15 mpaka 20 million dollars. Nakwambieni mimi, ukipapatua sana utapeleka dola milioni 15 ambayo ni almost zaidi ya bilioni 30. Siwaongopei. Wanachama na washabiki wana mchango wao katika ujenzi wa viwanja, lakini ndugu zangu, miradi mikubwa lazima ifanywe na investors. Unataka kuwekeza kwenye club, weka hela, wacha kupiga piga maneno. Tunawakaribisha sana investors. Baada ya uchaguzi, kina Frederick unagombea tena? Watakaoshinda watatuletea investors sahihi watakaoivusha Yanga pale tunapotaka. Nimalizie kwa kuwashukuru sana wanahabari. Nimalizie kwa kuwashukuru sana wanahabari, mmeitikia kwa wingi. Nadhani sasa mtaondoka na how Yanga is big, eh? Mtaondoka nalo vizuri, kwa sababu tumewekea data, hatujawekea porojo, eh? Hatujasema tu sisi wakubwa, tumeweka facts. No research, no data, you have no right to speak. Tumeweka data juu ya meza, mkahangaike nazo mkazipapatue, asubuhi, kesho kwenye vipindi mpapatue bilioni hiyo. Asanteni. Sasa brother Senzo anataka kumalizia kidogo 1 minute. Baada hapo kama kutakuwa na maswali
Makamu amalizie.
Makamu vice atamalizia, na baada hapo kama kutakuwa na maswali tutaruhusu. Vice.